Pambio tuipe pambio mbili za sifa. Msifu Yesu wetu kwa kuchangamka.
Kama umefurahia Bwana Yesu, punge mikono namna hii kabisa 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 kabisa, vigelegele kwa hiyo tena. Amen. Bwana apewe sifa. Pata tena pambio mbili kutoka kwa ndugu yetu Selina, atupe pambio mbili hapa za sifa. Tunaendelea tena kama yupo hapa.
Sana. Hebu basi tukaribishe kwa yetu ya ushirikiano tena, tupe wimbo mmoja wa kumtukuza Bwana Yesu. Karibu sana.
Shukuru Mungu, tuendelee na yanayofuata mbele yetu. Karibu wale wa kuimba pamoja nami, karibuni.
Thamani, yeye wa thamani, yeye wa thamani, yeye wa thamani, wa thamani maishani mwetu, wa thamani Yesu kwetu alitoa uhai wake kwetu wa thamani sana. Yesu, Yesu wa thamani, yeye wa thamani, wa thamani, Baba wa thamani, Yesu wa thamani kuliko tulivyo wa thamani, Baba wa thamani, alimwaga damu yake Baba wa thamani.
Baba yetu, katika jina la Yesu tunakushukuru wewe Mungu, wewe ni wa thamani, wewe wa thamani sana, wewe
Wewe ni wa thamani maishani mwetu. Nilikuwa sifai Jehova, umeniokoa mtu niliyekuwa mlevi,
kututoa katika utumwa, utumwa wa dhambi, ili wa thamani.
umenifanya wa thamani. Nilikuwa sifai katika jamii Bwana.
Pokea, pokea, uko katikati yetu, unatutunza Bwana, unatulinda.
Oh, wewe unayetosha Bwana, unaweza Mungu, unaweza kubadilisha watu hakufai Bwana, kinakuwa chombo kipya nyumbani mwako Jehova.
Pokea sifa yetu wa thamani,
Nazo sababu za kulibariki jina lako, nazo sababu za kukutukuza Bwana,
wa thamani sana kwako, wa thamani sana katika mambo yote. Tunakutukuza,
uso wako Mungu,
unayetutetea, unayetuponya, unayetubariki,
toa uhai wako kwa ajili yangu, ulitoa uhai wako ili leo tuwe huru Bwana.
katika yote. Pokea sifa, wewe ni wa thamani, umejaa utukufu. Kumbuka, mpe mkono jirani yako, mwambie, je, unakumbuka wema wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Wema wa Mungu katikati yetu ni mkuu sana. Tuko pamoja. Na nipende tena kuzungumza usiku huu mzuri kabisa, usiku wa kukumbuka vile Kristo ambavyo alikubali kuacha mbingu akaja duniani. Bwana Yesu asifiwe, kwa ajili ya ukombozi wetu. Sasa kama tumekuja na Biblia usiku huu, basi kipenda tufungue kitabu kile cha Yohana, Injili ya Yohana, Injili ya Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 16, tunaendelea kutafakari mstari ule. Na ujumbe wetu au somo letu sasa kwa muda mfupi nazungumza ahadi kubwa kuliko zote ulimwenguni. Tuseme hivyo wote. Turudie tena, ahadi kubwa kuliko zote ulimwenguni. Neno la Mungu, Biblia inatuambia kwamba kuna ahadi kubwa kabisa, tena kubwa kuliko zote katika dunia hii, ambazo ni za muhimu kuzifahamu, kuzikumbuka na kuziamini. Bwana asifiwe sana. Sasa kitabu kile cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, nani amefika aweze kutusomea? Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, kila mtu amwaminie asipotee, bali yule ambaye hamwamini, Biblia inasema atahukumiwa.
Baba Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya usiku huu wa kukumbuka matendo makubwa uliyoyatenda siku nyingi zilizopita. Uwe nasi sasa tunapoanza neno hili, katika jina la Yesu tunaomba, amen. Huu mstari mmoja watu wengi wanaofahamu sana, lakini tunaweka katika kichwa kinachosema ahadi kubwa sana kuliko zote ulimwenguni. Na ahadi ya kwanza inayozungumzwa hapo kwenye mstari huo huo ya kwamba Mungu anaupenda ulimwengu. Tumeshakwisha kusema wakati mwingine na tarudia kusema tena kwamba Mungu anapenda ulimwengu. Kwa nini Mungu anaupenda ulimwengu? Tunaona Mungu anaupenda ulimwengu kwa sababu huu ulimwengu ameumba yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza tunaona kwamba Biblia inasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Na ile sura ya kwanza mstari wa 26 27 nasema Mungu akaumba na watu, akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa sura yake, akaumba mwanamume, akaumba mwanamke. Kwa hiyo kwa sababu ulimwengu ni wake na vilivyomo ndani ni vyake, sasa Mungu anaupenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajaribu kutafakari hata sasa, unaona kabisa siku ya leo ukiangalia kabisa unaona jinsi Mungu ambavyo hata leo amejidhihirisha kwenye mtaa wetu, amenyesha mvua. Hakuna mtu anayeweza kunyesha mvua. Na Biblia inasema kwamba anawapenda waovu na wema. Inasema anawanyeshea mvua wenye dhambi na wenye haki, anawaangazia mwanga wa jua. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Alafu upendo wake huo kwenye ulimwengu tangu ameumba mpaka sasa bado kila siku anapenda. Ni ahadi yake kwamba yeye anapenda ulimwengu, anakupenda na wewe. Hiyo ni ahadi ya kwanza ya Mungu kubwa kuliko zote. Watu wengi wamesikika kama wana upendo, lakini hawawezi kufika kama upendo wa Mungu. Mtu mwingine anaweza kukupenda miezi miwili, mtu mwingine anaweza kukupenda wiki tatu, mtu mwingine anaweza kuonyesha upendo miaka 4, mtu mwingine anaweza kuonyesha upendo miaka 10, alafu baadaye akachoka, ukaona anaanza kuonyesha chuki na mambo mengine. Lakini Mungu alianza kukupenda wewe tangu ukawa tumboni mwa mama, ukazaliwa ukawa mdogo mchanga, baadaye ukafika umri mwingine, mpaka sasa ulipo hapo, bado upendo wa Mungu kwako uko pale pale. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Hiyo ni ahadi yake ya kwanza kubwa kuliko zote duniani. Ya pili, kwenye mstari ule anasema alimtoa mwanaye wa pekee. Hebu turudie wote kwamba alimtoa mwanaye wa pekee. Yes. Sasa Mungu kwa sababu anaupenda ulimwengu, wanadamu tulipoonyesha kupotea, aliamua Mungu amtoe mwanaye wa pekee kutoka kule mbinguni, akaacha utukufu, akatoa namna ya utumwa, akashuka hapa duniani, akazaliwa na mwanamke Mariamu, akakuwa katika mazingira yale yaliyokulia. Alipokuwa na umri wa ujana akaanza kuhubiri, akatuambia Mungu alivyo, akatuambia yote, akamwonyesha Mungu wetu yukoje, anataka nini, na baadaye alikufa juu ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alimtoa bure kwetu sisi wanadamu. Kweli sio kweli jamani? Mungu alifanyaje? Turudie. Mungu, ahadi ya pili ni kubwa kuliko zote duniani kwamba Mungu alimtoa mwanaye wa pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama amemtoa mwanaye wa pekee, ni wa thamani sana.
Ndio tunajikumbusha kwamba hata sisi tunapotaka kutoa, tutoe vitu vya thamani mbele za Mungu, tutoe vitu vya thamani mbele ya watu. Tofauti na watu huwa wanapenda kutoa vilivyochoka, vilivyozeeka, ambavyo havifai, ndio anampa mwenzake. Kama ni koti, basi anatafuta lililopauka ndio anampa ya mwenzake, alafu ile inayong'aa bado mpya anabaki nayo yeye. Hii ni mbaya. Yesu, Mungu alimtoa Yesu, ni wa thamani sana. Tuko pamoja? Ahadi ya ngapi hiyo ya Mungu? Ya pili kubwa kuliko zote duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ahadi ya tatu pale kwenye mstari huo maandiko yanasema, bali wote waliompokea hawatapotea. Aliyempokea Yesu huyu ambaye ametoka kwa Mungu, Biblia inasema ni ahadi ya Bwana kwamba huyo mtu asipotee. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo kila aliyempokea Yesu, ahadi ya Mungu inasema kwamba aishi akiamini ya kwamba yeye hatapotea au hataangamia. Kule mbele kuna maangamizi, kule mbele kuna kupotea watu, lakini ahadi ya Mungu ambayo ni kubwa duniani kuliko zote kwamba yeyote aliyempokea Bwana Yesu hapotei. Nne na mwisho, kwamba kila aliye na Yesu anao uzima wa milele. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Kila aliye na Yesu anao uzima upi jamani? Wa milele. Katika ile Yohana ya kwanza 4:9 ukisoma anasema huyu Yesu amekuja ili sisi tuwe na uzima wa milele. Kwa hiyo tunapoendelea kuwepo katika wiki hii ya kukumbuka ushindi wa Bwana Yesu, tunakumbuka vile Mungu alivyoahidi na ahadi zake hizi ni kweli. Amani katika mitaa yetu na mkoa wetu na nchi yetu wakati huu wa sikukuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe amani, tuombe ulinzi. Tunaelewana? Tuombe nchi yetu ulinzi, tuombe mkoa wetu ulinzi, tuombe kata yetu ulinzi wa Bwana, na watu washerehekee kwa amani. Tufunge kazi za shetani, tuzifunge kwa maombi. Maajali huko mitaani, tumwite Bwana na kumshirikisha ili tuweze kusherehekea kwa amani watu wote. Waimbaji wangu, sherekee kwa amani watu wote.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Hatuna mwingine maishani
Pate mtu mmoja tu anayetaka kumshukuru Mungu kwa jinsi Bwana ambavyo amemlinda tangu Pasaka ya mwaka jana na hii. Anayesema nataka kumshukuru Mungu kwa dakika chache kwa kusema tu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu kwa mwaka huu aliyonionyesha. Napenda kushuhudia kutokea Jumapili yale maombi hapa tulipotoka. Nimepata simu za kazi mfululizo na waza sasa nianzie wapi. Napenda kumshukuru Mungu anitendea miujiza sana, sina la kuongea mbele zake. Namrudishia sifa na utukufu.
Amen. Mwingine anayemshukuru Mungu tumkaribishe.
Na haleluya. Nami binafsi ninazo sababu nyingi za kumshukuru Mungu kwa sababu ni mwema siku zote za maisha yetu. Tokea mwaka ulipoanza tumemwona Bwana, hatimaye na mafundisho ambayo yanazidi kuendelea mahali hapa, tunazidi kupokea mambo makubwa na mazito katikati ya maisha yetu. Amina. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, makofi mengi na vigelegele vingi. Hiyo inaonyesha kwamba Mungu anatupenda bila kikomo. Sasa tumefika mwisho, tunatoa kuwakumbusha kwamba kesho saa 4 kamili ibada yetu itaanza hapa. Amen. Bwana asifiwe. Na tutakuwa na ibada moja tu, taanza asubuhi ya saa 4 mpaka 6:30 itakuwa mwisho. Baada ya hapo utaenda kusherehekea. Uamini tuliomba kwamba maombi tumeshaomba kwamba utakuwa na amani, na ninyi msiache kuangalia watoto watembelee sehemu zinazoeleweka, zile hatarishi wasifike huko. Tusimame basi tuombe kufunga ibada yetu. Baba Mungu, tunakushukuru, asante Bwana wa majeshi. Sifa, heshima ni zako tu siku zote, uliyesimama na kila mmoja wetu aliyomo humu ndani nyumbani mwako tangu Pasaka ile ya 2023 hata hii sasa ya 2024, ni wewe Mungu umetenda. Umekuwepo hapa tukikusifu na kukushukuru Mungu na kukuomba kwamba utuongoze na utuachilie amani kubwa katika nchi yetu na katika mikoa yetu yote, kata zetu zote na mitaa yetu yote na majumbani mwetu. Tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi Mungu. Sasa tunatoka katika nyumba yako ya kukuabudia. Muongoze kila mmoja anapokwenda kwake. Amani yako inayopita fahamu zote za wanadamu ikae na kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Amen. Tuende kwa amani ya Bwana Yesu. Asante sana.